Kwa nini unisamee nimekucheat? Huo sio wanaume.
Ah, hapana.
Tuachane. Because ukinisamee nikikucheat nitakucheat tena. That's just it. The only way I will forgive somebody for cheating on me, it's when I am also cheating on him. Yani kama mimi nina mchepuko, nikikukamata wewe una mchepuko nitakusamehe. Ila kama mimi sina mchepuko, nikikukamata wewe una mchepuko, tunaachana. Hello everybody, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye The Raw Space Podcast, na kama kawaida mko na mimi host wenu Gladness Ronyeta, na leo nina mgeni wetu atajitambulisha kabla sijaendelea. Karibu, naomba ujitambulishe, waambie watu wewe ni nani, umetokea wapi?
Sawa sawa. Mimi bwana naitwa MC Kidawa au Somo Kidawa, lakini hilo jina la ugali sawa. Jina langu halisi naitwa Nuru, sio?
Okay, ndio.
Umenielewa? Eh? Natokea Vingunguti na Vingunguti pale ukienda kuulizia Nuru umpati.
Somo Kidawa.
Somo Kidawa, MC Kidawa.
Okay. Pia we ni MC.
Eh, na MC.
Okay. So guys, kama mnavyoona tupo na Somo Kidawa hapa, ni mgeni wangu, lakini pia kwa wale mnaonifuatilia mtakuwa mlishaona nafanya naye kazi mbalimbali before. Kwa hiyo leo tutakuwa naye hapa na mada yetu ya leo, topic yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema Till Divorce Do Us Apart. Till Divorce Do Us Apart ndo kichwa cha habari cha leo, niseme ndo topic ya leo. So far leo tutaongelea zaidi kuhusu kwa nini ndoa zetu hizi za siku hizi za vijana wengi zimekuwa zikivunjika haraka haraka sana. Yaani watu wanaoana siku mbili, siku tatu, alafu au miezi kadhaa, alafu hakuna kitu. So kwanza kabisa Somo, naomba utuambie kwa upande wako na kwa jinsi unavyoona vijana wa siku hizi, na pengine hata kwenye kazi yako ya MC umeshasherehesha harusi alafu siku mbili watu wamepeana talaka. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinapelekea mpaka ndoa za siku hizi zinakuwa hazidumu kama ambavyo tulizoea kwa wazazi wetu na kwa mababu zetu zamani?
Na kwangu pia, maana mimi tayari mle nani mhenga.
Yeah, na kwako pia of course.
Asilimia kubwa ya ndoa tukienda sana sana turudi Uswahilini afu nitakuja uzunguni. Asilimia kubwa ya kuvunjika kwa ndoa kwa Uswahilini huenda na wazazi wanachangia, umeona, na wasichana wetu vile vile wanachangia. Nikisema hivyo kwa nini? Wasichana wengi wa Uswahilini akiona amekaa muda mrefu hajaolewa, rafiki yake kaolewa, nami nataka niolewe.
Okay.
Nataka niende nikaangalie mkato wa chumba. Tena anawadisia mpaka marafiki zake. Naenda kuolewa naangalia mkato wa chumba naachika. Sio, umenielewa kipengele hicho?
Mkate wa chumba.
Mkato wa chumba.
Mkato wa chumba.
Unaitwa mkato wa chumba. Yaani anaenda tu kuangalia chumba kikoje, akimaliza anaondoka.
Okay.
Umenielewa? Mwingine anasema mwenzangu Zabibu kaolewa, watu wananisema mie gume gume, si, na mimi naolewa. Naenda kunusa tu niangalie wakwe wakoje narudi. Lakini tukija kwa wazazi, wazazi nao wanachangia.
Ndio.
Nikiongelea hivyo ni kwa Uswahilini. Asilimia kubwa ya wazazi wana tabia ya kutunzana. Ile mitunzo ile, wanakwambia mitunzo. Nipe nikute, yani kata kijola changu nikate chako. Nipe nikupe, nichangie nikuchangie. Si hivyo. Sasa inafikia hatua mama yule hana shughuli, hana chochote cha kumrudishia vitu vyake. Wewe naye uolewi. Kwa hiyo yule Musa mnakaa naye bure tu. Anaanza mtoto vichambo ndani. Kwa mnaenda tu zanyaga, wa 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 unarudi. Unaenda tu zanyaga, kato bola kati unacheza redi. Ah, huo unarudi. Kweli? Sasa mama pale sasa ndo anavomcharuka mtoto, mtoto naye anacharuka, ah, kangonza na mimi niolewe.
Aha.
Mimi olewa, nitakununulia zawadi, nitakununulia kabati, sijui kitu gani. Inakuwa hivyo. Matokeo yake yule mtoto anaenda bila yeye kupenda. Ni mama ndo alomsababisha mimi ngoja niolewe, nipate kabati, afu mamangu amalize mitunzo yake.
Okay. Okay.
Akitunzwa akimaliza na miezi mitatu huyo anarudi nyumbani. Lakini mama kashachukua chake mapema kasi sio. Sio, umenielewa kipengele hicho? Kwa hiyo wazazi na sisi tunachangia watoto wetu sisi kwanza tunatakiwa tukae nao chini, tuongee nao taratibu. Mtoto msikilize, ah, mimi sitaki huyu. Mie Musa sawa, lakini mimi bado. Mtoto yule ukimsikiliza naye anaenda anatulia kwenye ndoa yake.
Okay.
Lakini sasa hivi wazazi kwanza tukae chini na watoto wetu kuwaeleza masuala ya ndoa au umri uliofikia unatakiwa useme hivi au ufanye hivi ili na wewe hata ukienda kwa mume wako hili lisikushinde. Sasa hivi hakuna. Sisi zamani tulikuwa na mafundo.
Umenielewa ji? Sisi tulikuwa na mafundo. Huwezi amini, mimi nimeishi na mume wangu mpaka pale Mungu alivyompenda mume wangu. Na mpaka leo sijaolewa kwa sababu sioni hata mwanamume kunioa mimi. Na atayekuja unajua haniwezi kwanza. Kwa sasa hivi haniwezi hata kidogo. Atateseka huyo. Hey, haniwezi. Tunafundishwa, unapewa watu, unakaa nao chini. Na vile vile watoto wa zamani kama sisi tulikuwa waelewa.
Ndio.
Mtu yani anakufundisha, mtu anakuangalia hivi, anakufanyia tu hivi. Mwali anyanyui hivi, ana kazi. Sasa hivi unamfundisha mwali anakutolea macho kana kuaga sura ya mwisho. Ah, hiyo najua. Tena ndio kwanza nakwambia, ah, hiyo mbona najua hiyo. Kumbe hata hii anajua. Haya, unaenda kwenye mambo ya ndani kabisa. Sijui basi mwanangu, umesikia? Ukienda kule yule baba, umeona ile nani, ile zana anahitaji yenyewe sasa ile kwa live. Wewe ushataja zana, ah, yani hicho chombo kikuu hicho. Mimi nakielewa. Sasa unamfunda nini?
Okay.
Lakini sisi zamani tulikuwa hatuelewi kitu. Tunafundishwa, tunaenda mengine kuyaona kwa mume wangu. Naenda kule, ndio maana shangazi kaniambia hivi. Ah, ndio maana bibi kaniambia hivi. Sasa hivi hawakubali kufundwa na hakuna mafundo na hakuna mwali wa kufundwa, na ndio maana sasa hivi wanaolewa asubuhi wanaachwa jioni.
Ah, sasa hapo somo nimeona kama ume kidogo umewakandamiza watoto wa kike zaidi kwenye ili swala la kusema ndoa za siku hizi hazidumu, lakini kuna wasichana ambao pia ni wasichana wazuri ambao tunawaona wanampenda, ni wacha Mungu, ni watu ambao ni mama bora, lakini pia ndoa zao hazidumu.
Hazidumu.
Yaani sio tu kwamba ni labda ni ndo kama hivyo unasema hawafundishwi au viburi au pengine tu ni wazazi wanapenda sherehe zaidi ya ndoa yenyewe. Lakini vipi kuhusu upande wa pili? Je, hawa wanaume wanachangia vipi kufanya mwisho wa siku ndoa zao zisiendelee kudumu? Kwa sababu kwa stori nyingi zinazoendelea siku hizi na ukifanya observation, asilimia kubwa wanaoharibu ndoa zao ni wanaume.
Hapana. Na wanawake wanachangia, wala sio wanaume. Wanawake wanachangia, japokuwa wanaume nao wapo. Wanaume, nikisema wanaume ndo hawa wanangu mimi hawa kama director wangu huyu. Umeelewa? Umri huo bwana.
Hivi director samani umeshaoa? Bado?
Hana dalili.
Ah, okay.
Si umeona?
Hata hana dalili.
Hana dalili yani pale alipo hana dalili. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi pale alipo pengine ana wanawake, yani wasichana pengine hao.
Hapana, tusimsemee. Yeye mwenyewe atakuwa anajua na moyo wake.
Mimi naongea hivyo, mimi nawajua vulana. Sijui umenielewa? Yani yule kwanza ana akili. Yani anasubiri amalize mambo yake yote, akimaliza sasa akiingia kaingia.
Si ndio vizuri?
Ndio vizuri. Lakini vile vile hao wanavunja ndoa ina maana ni wale ambao wanakurupuka. Mfano. E bwana Alidi, nenda kwa George bwana. George anaoa mwanangu. Alafu mimi ndio nani yani sijui ndio wanahitaji.
Nini ndo wasimamizi?
Best
Best man.
Wewe unakuwa best man. Umeoa?
Ah, ni kweli.
Lakini sasa hivi hayo ya kawaida tu. Hawaangalii huyu kaoa ndio maana kasimamie au huyu hajaoa ndio maana kafanya hivi, hakuna. Kwa hiyo lile swala anasema, hey, yule kashaenda kuoa kamsimamia yule. Kesho kesho kutwa naye bwana, mimi kesho kutwa na yani yule kuoa kihuni. Wanaoa kihuni.
Watu ni kama vile watu wamechukulia hili swala la ndoa siku hizi limekuwa la kawaida sana.
Simple kabisa, Kawaida sana.
Watu wanaolewa fashion, wanaolewa wapendeze, yani tuseme tu in general watu wamefocus zaidi kwenye sherehe kuzidi sherehe ya ndoa, harusi kuzidi ndoa yenyewe, yale maisha.
Yani, yes. Ina maana kwamba watu sasa hivi kama fasheni tu.
Okay, sasa kuna swala moja pia nataka tuliongelee kwa wewe ambaye kwa bahati nzuri unayajua maisha ya kimjini mjini, lakini pia umekaa uswahilini. Mimi kwa observation yangu, kiangalia kwa mtazamo wangu, naona kama vile ile tabia ya watu kuishi na ndugu nyumbani pia huwa inachangia katika kuharibu hizi ndoa, especially hizi ndoa ambazo ni changa. Kwa mfano, unakuta labda mke na mume wameoana, alafu kuna mtoto hapo wa mjomba yuko chuo, si kuna mtoto wa labda wa dada yake anasoma wapi, anataka kukaa hapo. Mara yani natamani watu wapunguze sana, yani wawape watu space kwenye ndoa zao. Yani ukiona watu wameoana, waache yani waacheni waishi maisha. Watoto wenu chukueni, pelekeni hostel, tafuteni sehemu wakae, lakini Wale ndugu waliooana, especially kama ni ndoa changa. Unajua kuna raha ile mtu uko na mpenzi wako mnakaa zenu wenyewe na watoto wenu.
Sana.
Sasa kuna ile ndugu anakuja, afu kuna upande mmoja lazima ndo ndugu zake watakuwa wanakuja zaidi ya upande wa pili. Kuna kuwaga kuna hiyo pia. Yaani kuna mmoja lazima wakake watakuwa wanaonekana kama ni priority wa mwenzie kama sio. Sasa wewe unaiongeleaje hiyo, na do you think hiyo tabia kwamba ya mtu mmoja kuwa anarundika zaidi ndugu zake kwenye nyumba kuzidi mwenzie inaweza ikamsababishia pia huyu mwenzie kujisikia kama ni anakosa furaha? Na watu wasinimaki vibaya, sio uchoyo. Kuna kitu kinaitwa privacy. Watu wanahitaji privacy yao na mke wake na watoto wake, kuna raha yake Je, hiyo wewe unaionaje hiyo imekaje, especially kwenye hizi ndoa ambazo unakuta ni ndoa changa tayari, uncle, mjomba, cousin, nephew, nieces wote wako hapo?
Sana. Hizi ndoa namna hii bwana, mimi mwenyewe sizifurahii kiukweli. Sio nzuri kwa sababu hao hao ndugu wanaokuja kukaa pale ndio hao hao wataochangia huenda hao kwa asilimia kubwa ndoa kuvunjika. Kwa hiyo sisi tuliongelee kiukweli na tuliweke wazi hili swala. Huyo Devi wakati kabla nani hawajaoana, kaka yake hajaoa, alikuwa anaishi wapi? Salma kabla dada yake hajaolewa alikuwa anaishi wapi? Umeelewa? Kwa hiyo lazima sisi wenyewe wakubwa, watu wazima au wazazi tuwe na maulizo. Baada ya hapo tukipata majibu, hebu tuache hao wanandoa wafanye kazi yao kwa ufasaha, wafanye ndoa yao vizuri, watafute mtoto ambaye wanamhitaji. Nikwambie kitu Glad. Kuna daktari alikuja hapa. Yule mwembamba anaitwa nani?
Sheila.
Sheila eh? Sawa. Aligusia kidogo lakini hajaingia sana. Nikwambie kitu. Unajua wewe ulipo hapo au kwa sasa hivi tupo kwenye utandawazi. Kuna muda kutafuta mtoto wa kike na kuna muda kutafuta mtoto wa kiume. Sio, umenielewa? Huenda wenyewe wenye ndoa bwana, tushatulia sasa hivi vipi tuanze na mtoto gani? Yule mtoto pengine anatakiwa saa 10 kasoro. Mitoto ndio sharudi shule hiyo saa 10 kasoro. Makelele, watoto wa ndugu washarudi.
Kumbe kuna mpaka muda wa kupata watoto.
Bwana wewe. Sasa hivi watu tunaenda na wakati. Sio, umenielewa? Saa 10 kasoro.
Kwani kama vile wale ndugu wanaokuwa nyumbani wanaweza wakawaharibia watu ratiba zao.
Matokeo yake utazama mitoto ya kiume mitupu ya kazi gani wakati muda wa kupata mtoto wa kike ndio ile saa 10 kasoro. Alafu ndio mijitu imejazana, inataka kula, inapiga mikelele. Unafanyaje hicho kitendo kupata ule mtoto wa kiume au mtoto wa kike?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunachangia kukosa hii raha au kuwakosesha raha wanandoa. Kuna muda mtu anataka muoa mume wake. Katoka kazini, amuoe kwa staili. Kila mtu ana staili yake. Pengine akifika tu mba mba mba, wanajua wenyewe, kwa heri kwa heri, ili hasa pale mitoto ishatoka shule imejazana kama kunguni. Anamuoa, matokeo yake wao anamwangalia wifi anamkata jicho.
Wifi, na mashemeji.
Akimwangalia nani anamkata jicho. Achua kifuko kinyonge huyo ndani. Waache watu wajiachie. Hawa wanandoa wana sababu yao ya kufunga ndoa. Na wanataka watoto kama yeye alivyozaliwa. Muda akifika anataka mtoto baba, kwa nini mtoto anapigwa kama chafya? Ukisema ukipiga chafya tu wa kike huyo.
Watu inabidi wapate muda watafute watoto.
Tafute muda. Watafute muda, na mtoto mzuri mara nyingi anatafutwa kwa muda mrefu. Nataka mtoto wa kike mzuri kama wewe. Lazima baba ashike hapa, aache hapa, aguse hapa, aache hapa, kichwa kimsisimke, uongo. Pale sasa akisema yeye yeke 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 ya. Aka wa kike huyo.
Asante Somo, asante. Asante. Aha. Haya, tunaendelea jamani. Kwa kama tulivyoambiwa, ndugu kidogo tuwape hawa watu break ya watu kuishi na wapenzi wao na wake zao wakiwa comfortable.
Wapeni nafasi bwana.
Sasa kuna hili swala lingine ambalo nataka tuliongelee leo, linaweza pia likawa limechangia kwenye haya mahusiano siku hizi kuvunjika. Mimi msimamo wangu always watu waga wananijua. Mimi na swala la kukaguana simu hapana.
Wewe lakini eh?
Yaani tukiwa kwenye mahusiano I feel like ni kitu ambacho lazima watu mkubaliane. I feel like labda kwenye stage, kuna stage kwenye maisha ikifika nitaruhusu mtu kwamba okay, sasa hivi tunaanza kukaguana simu. Lakini I feel like watu kupenda kukagua simu za wapenzi wao au wake zao au waume zao inachangia kwa asilimia kubwa sana kuvunja ndoa. Japokuwa pia usipokagua inaweza ikamotivate mtu kufanya vitu vibaya, lakini hebu leo nibadilishe mtazamo wangu. Hebu naomba unifanye nijisikie kwamba nikiwa na mpenzi Napaswa nimwachie nikague simu yangu? Kwa nini nifanye hivyo? Kwa nini ni muhimu kukaguana simu?
Gladi, inategemea kwanza pale mlivyokutana mmezoeshana vipi. Sawa? Mlivyokutana tu, kwa sababu sio kweli pap bwana kesho nakuoa afu kesho hiyo, hapana. Lazima kuna muda ambao mlipeana na ukajua kabisa mwenzangu huyu hapendi hichi. Basi na mimi sipendi hichi.
Yeah.
Ngoja nisifanye ili na mimi asifanye au kwangu na mimi asifanye.
Ndio.
Masuala ya simu mara nyingi kwa kweli inavunja sana ndoa. Simu zinachangia.
Okay.
Hey, mimi kuna umri fulani nilikuwa msichana mdada. Mdada msichana kabla sijafika umri mkubwa. Nilikuwa tusi mimi. Makaburi ya kwetu yote yalikuwa yanatetemeka na mwanaume wa mtu.
Okay.
Sijui umeelewa? Ila alinificha. Sawa, alinificha. Lakini yote yametokana na nini? Simu. Yeye alinificha kama mimi na mke. Kuwa huru kwangu. Simu yangu chezea, yako nachezea. Sijui umenielewa? Mimi niko single, niko na enjoy.
Kwa hiyo hiyo it's more of sio tu simu. I feel like hiyo ni zaidi ni uongo wa mtu.
Ndio maana nakwambia Gladi.
Kwa sababu kama nahitaji kushika simu yako ndo nijue ukweli kuhusu wewe. That means wewe ni mtu muongo na wewe sio mtu mzuri. Naweza nikawa sijashika simu yako lakini najua haujaoa na umeniambia ukweli.
Kila kitu.
Sasa kama tunaweza tukaambiana ukweli, kuna moja mbili tatu, kwa nini mpaka unikague simu yangu? Si ndio maana inaitwa cell phone, kwamba ni simu yangu ya mkononi kwangu.
Gladi, ndoa kali. Ndoa kali. Bora unavyoamua kwamba kwa sasa hivi niishi hivi. Kwamba sitaki mtu ashike simu yangu. Lakini kwa baadaye utapata mwanaume ambaye anataka, yani anataka, yani anatamani huyu.
Kwa nini? That is the question.
Ndio wivu sasa anakupenda, mwingine anakupenda.
Kwa ina maana haniamini.
Sivyo director?
Ina maana haniamini.
Mwingine anampenda. Lazima mimi niangalie simu yako vipi?
Ina maana haniamini.
Akiona, Hili ni swala la mapenzi ji.
Okay, haya. Sasa kuna hili swala moja nataka tuliongelee hapa, marafiki. Hivi ni jinsi gani marafiki, nataka leo watu wajifunze. Kuna wale watu ambao naona wadada wengi, kuna BFF, sijui kuna my baby, my darling, yani majina ni mengi. Hawa watu wengi wao wanaishiaga kuibiana mume, mchumba.
Wanaume.
Hivi naomba tuliongelee hili swala leo, na naomba uongee na wasichana ambao haswa hao ambao ndo mashoga wana tabia ya kuiba wanaume za wenzao. Lakini pia ninaomba uwaeducate wasichana ambao wana mahusiano mazuri, mume mzuri, mchumba mzuri, alafu wanapenda kuentertain na kuwaamini sana marafiki.
Marafiki. Sawa sawa.
Tuanze na hao.
Lakini haya masuala ya ndoa na BFF, haya mambo ya BFF ndo nayasikia miaka hii ujue. Hata miaka mitatu sijui hakuna. Naona tu BFF wangu.
BFF wanaenda hadi wanatoka dina na mume wa mwenzie, wana sleep over nyumbani kwake, yani inakuwa
Na mume wa Sasa, hii gradi hata kama atachukuliwa mumewe huyu msichana basi kataka. Mume hauzwi. Mume hatangazwi, mume hanadishwi. Mume hauzwi, mume anafichwa ndani.
Mume afichwa.
Mume mshike sehemu ya ndoa mume wako, tena mbele ya marafiki zako ambao haupo pamoja nao kwa sasa hivi. Ina maana umewakataa kwa ajili sasa hivi nimeolewa. Wewe wakatai marafiki, unaona kabisa huyu rafiki hana adabu. Wewe rafiki yako mpaka sasa hivi unamjua kabisa mwenye adabu nani, asiyekuwa na adabu nani.
Yeah.
Yule ambaye hana adabu hebu mwache kwanza. Linda ndoa yako. Wanaume wameumbwa hawa. Hawa wanaume waone hivi. Macho yangu ndugu yangu, wewe si mzuri hivyo. Mume wako wewe mbele ya mume wako anaweza kuona mwanamke mweusi kama kikango cha utumbo, lakini kamtaka huyo. Lakini yeye anapenda wanawake wazuri weupe, yuko hivi, yuko hivi, lakini pale pale anaweza kupita pengine mko sehemu mnakunywa, mnastarehe, akapita mwanamke mweusi kama kikaango cha utumbo. Lakini mpaka unamstua, wewe vipi unamwangalia hivyo?
Kwa hiyo hapo somo unajaribu kutuambia kuwa mwanaume ni lazima awe na michepuko.
Haina lazima, lakini asilimia kubwa ya wanaume wanachepuka mwanangu. Piga ua. Asilimia kubwa ya wanaume wanachepuka. Linda ndoa yako, hifadhi ndoa yako, mpende mume wako, mfiche mume anafichwa.
Lakini hata ukimficha si anachepuka tu nani somo.
Atumia akili bwana, kuna vitu vingine vinatia hasira. Nikwambie kitu Glad. Kuna vitu vingine vinatia hasira sana kwa wanaume. Mimi mwenyewe nilimwamini sana mume wangu. Sio, umenielewa? Nilimwamini kupita kiasi. Lakini kitendo cha kujua kwamba huyu tayari ana mwanamke nje. Mimi nilikuwa natumiaga akili tu ili nipate uhakika. Sijui umenielewa? Mimi akirudi, yani wewe mwanaume wako si mwanaume wako? Si ndio unajua hicho?
Ile anavua nguo wewe ukimuona tu, yani wewe si ndio unamuona kila kitu. We kuwa makini sana kule Ikulu kule. Si umenielewa? Yaani ile anavua, yani wewe usimwangalie usoni, wewe muangalie vizuri kule Ikulu. Yaani unaona kile kitu kimenani hivi. Si umenielewa? Kama kinataka kurudi huku. Yaani kwanza kama kinaomba radhi yani, unajua? Alafu zile embe dodo zile nyanya chungu zinakuwa zimeachia pwa. Sijui umenielewa? Sasa wewe unamwangalia lakini yeye hajui kama unamwangalia kule. Uhakika unakuja kuupata kabla. Jifanyie ndio mapenzi sana naye. Mume wangu umerudi eh? Wewe unamuona kabisa ile staki staki, unajua ile staki. Kachoka. Sasa wewe unakwambia leo wewe mtajua nikufanyeje.
Okay. Okay, kwa hiyo
Nimalize hapo simalize?
Ehe, maliza ehe. Ehe. Maliza.
Ila kuna watoto unajua wanatuangalia.
Ehe. Maliza.
Hapa simalizi.
Maliza yote.
Director nimalize?
Maliza mama.
Nimalize kwenye nyinyi kuangaliwa kama nyinyi mmetoka?
Ehe.
Basi ukimchukua mlaze kitandani pa. Jifanyie namna gani? Yule haendi kokote. Yuko hivyo hivyo. Sijui umeona mkono wa sweta ule. Uko vile vile. Kwa hiyo uchukue mkono wa sweta kuanzia chini. Wewe jifanye kama vile una unani, una nani, kumbe unalazimisha baba, wazungu hawaishagi kwao. Dakika mbili unaona wazungu wengine wa mwisho mwisho wale weupe wale. Kama maji ya kunywa. Naambia hapa nishaibiwa baba. Anzisha bwato na hapingi. Anzisha bwato na hapingi. Anajua lazima atajiuliza kwani kajuaje huyu? Wewe umeambiwa, ambia mimi sijaambiwa na elimu yangu mimi wewe. Mimi wewe mume wangu nimefundishwa. Mimi nimefundwa. Hapo tena unajigamba. Nimefundwa. Somo anaitwa Kidawa. Katoka Tanga. Kumbe una lolote.
Sasa kuna wale ambao wanakuaga hata kama wametoka kuchiti lakini bado wako fresh. Yaani unajua kuna wale ambao kama wana super power.
Sasa wale uzuri wao mmoja. Sijui umenielewa? Yule ukiingia naye ukisema sasa na mimi nataka, kuna wale wengine wewe umefanya umetoka huko na mimi nina hamu. Atasugua gaga. Matokeo basi naumia, huyo kashuka chini. Lepesi la kwanza, la pili na tatu baba, mlima upande.
Asante Somo, naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Mna la kujifunza jamani hapo. Wenye sikio na asikie, wenye macho na aone.
Na namuona kama director anaenda kutest hivi.
Yeah, so kuna kitu kimoja wanasemaga, kuna msemo wanasemaga mixed signals hurt more than cruelty. Yaani kuna mtu unaweza ukawa unaishi naye katika mahusiano, anakupa ukisema mixed signals, yani anakufanyia tabia ambazo sometimes anakuonesha kama anakupenda, sometimes anakuonesha kama hakupendi. Sijui unanielewa? Unajua ni bora wewe unaishi na mtu ambaye anakuonesha directly kwamba bwana, mimi nimekuchoka sikutaki.
Moja kwa moja.
Lakini sasa kuna ile leo anakupenda sana, anakufanyia vitu vizuri, kesho I feel like hiyo tabia ya especially wanapenda sana wanaume kuwafanyia wanawake, kwa sababu story nyingi wanawake wanalalamika. Unakuta mtu hata ndio maana unaweza ukamwambia kwa nini hauachani na fulani, mbona anakutesa? Nakwambia bado kaniletea maua. Yaani yeye mwenyewe anakuwa binafsi, yupo katikati, yaani hajui aende wapi. Sasa natamani kujua hivi kwa wewe, kwa uzoefu wako kama Somo, unahisigi ni kitu gani kinaweza kikawa kinamfanya mwanaume akawa na behave hivyo? Yaani anakuwa kama hana maamuzi, hajui anataka nini. Hivi inakuwaga ni kitu gani haswa kinaweza kikampush awe anakuwa ana tabia kama hizo? Yaani kwamba haelewi nimpende mke wangu au nisimpende, nimfanyie ubaya au nimfanyie nini mwenyewe. Sometimes anafanya ana feel guilty, yani inakuwa inasababishwa hiyo na nini?
Hapo kuna vitu viwili mpaka vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, huenda wazazi wakachangia kama wampendi yule mwanamke, alafu yeye anampenda sana, ndio mpaka saa nyingine anakuonea huruma, maana anajifikiria, anakuonea huruma, bwana mimi nakupenda tu, lakini wazazi hawamtaki yule mwanamke. Asilimia kubwa inakuwa hivyo kwa sababu wanamchochea, wewe mwanamke wako, wanampa maneno ya uongo pengine, na yeye saa nyingine anatulia.
Na kwa nini mzazi anakuwa hampendi mke ambaye mtoto wake ameshampenda na amemchagua?
Sisi bwana wazazi wa watoto wa kiume tuna mitihani. Sisi bwana kwanza tuna tabia mbaya sana. Mimi mwenyewe na mtoto wa kiume ndio maana nasema tuna tabia mbaya, huenda na mimi huko mbele nikafanya hivyo. Tuna tabia mbaya.
Ndio.
Yaani tunapenda sana kwanza kuwachagulia watoto wetu wanawake. Umemchukua nani? Mbwaje basi nimuone. Kaishia darasa la ngapi? Kidato cha ngapi? Alivyokuja ukimuona, yani hata ongeni.
Hujampenda.
Tayari haumo kwenye hiyo familia. Kwa hiyo lazima utaishi na mateso.
Ndio.
Lakini kitu kingine ni marafiki. Da, demu mwacha demu yule rafiki tulienda nane kule, ndio umeenda kumuoa yule. Ndio nini sasa? Ah, demu alikuwa huyu. Na marafiki kila siku uko nao. Leo kesho uko nao. Kesho kutwa uko nao. Lazima wanakuumiza kichwa. Huwezi kuwa yani mtu wa msimamo. Ukienda kule unamwangalia, yani mbona wale, yani unakuwa huna raha naye, uko nusu kwa nusu. Lakini siku ukiamua unasema bwana mtajijua wenyewe, mimi nilomuoa ndo huyu. Ndio wewe sasa hayo maua bila uletewe hela unaletewa maua, utajua mwenyewe. Maua hayo mekundu, sijui maua gani. Kitu kingine ukiona hivyo mwanamume yuko serious, unajua kashapata mchepuko.
Mchepuko.
Yaani ndo kubwa hilo. Huko kuna mwanamke anamsumbua kweli kweli. Na anampa vitu vya kwenda. Unajua mke wa nje bwana, mwanamke wa nje ana mapenzi kuliko mke. Na hasa akijua kwamba yule ana mke. Baba anajituma. Hey, anajituma kupita kiasi. Kwa hiyo yule baba sasa kama hana akili nzuri, ndo hapo sasa anaingiza niende kushoto niende kulia.
Anachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa sasa. Ndio matokeo yake nyumbani anakuwa na mawazo, mara yuko hivi, mara visirani visivyokuwa na kichwa wala miguu. Lakini mimi kubwa ni hilo michepuko. Michepuko bwana kiboko.
Hivi unahisi hapo kwenye mchepuko? Unahisi mtu ambaye yeye hachepuki anaweza akamsamehe mtu ambaye amemkamata anachepuka?
Sijaelewa.
Yaani kuna ule msemo wanasemaga, mtu ukiona mpenzi wako amekukamata unamcheat, una mchepuko na akakusamehe, ina maana na yeye anakucheat. Yaani na yeye ana mchepuko wake.
Hapana, hiyo sana sana.
Mimi kwa imani yangu, kama nikiwa niko na mahusiano na mtu, the only way I'll forgive somebody for cheating on me, it's when I am also cheating on him. Yaani kama mimi nina mchepuko, nikikukamata wewe una mchepuko nitakusamehe. Ila kama mimi sina mchepuko, nikikukamata wewe una mchepuko, tunaachana. Yaani that is my formula. That is my formula. Sasa sijajua kwa wengine au imani za wengine zimekaa vipi. Ila mimi pia mwanaume akini, mfano niko tu kwenye mahusiano ikaja ikatokea nikakuchiti ukanisamehe. Yaani a. Kwa nini unisamehe nimekuchiti? Huo sio wanaume.
Sasa unataka afanye nini?
Tuachane.
Hapana.
Because ukinisamehe nikikuchiti nitakuchiti tena. That's just it. I won't stop.
Sio.
Because I know you can't leave me.
Nisikilize Glad. Unajua hii mambo ya kuchitiana, kusameheana. Umemfumania mwenzako. Hapo kwanza inatakiwa umwangalie yule mwanaume anakupendaje. Mwingine anafumania mke wake hata mara tatu lakini yuko naye. Ukweli nakwambia. Yuko naye. Tena pengine anampa onyo kabisa, hii ndio mara ya mwisho hii. Unajua wapo wanaume wajinga hivi. Wao wanaitwa wajinga lakini sio wajinga.
Sasa kuna magonjwa somo sasa hapo ndo shida.
Ah, sasa hapo huwezi kusemea moyo wa mtu ndo kashampenda sasa. Yule ndo mkewe kashampenda. Unafanyaje? Lakini haya mambo na mimi vile vile naingia uoga. Mfano mimi nimefumaniwa. Alafu mwanaume wangu anambia nimekusamehe kirahisi rahisi tu. Sendi.
Yeah.
Huwezi kwenda tu haraka haraka. Mwanamume kwanza mwanaume. Ala la la la. Mwanamke mfumanie mwanaume hata mara tatu utamsamehe. Lakini mwanaume anaweza kuchukua hatua kali sana kwa ajili ya mwanamke. Yule ndo nani? Afu kawaida tu haina shida. Fresh mke wangu twende nyumbani. Siji. Anaweza taka kuua. Mwanamume ana roho mbaya sana. Anakuua.
Kwa kweli hapo na support wanaume baadhi yao jamani. Roho mbaya and selfish.
Asilimia kubwa.
Men are selfish people. Na ndio maana kuna ule msemo wanasemaga kama sisi wote tungekuwa selfish kama wanaume, maisha yangekuwa tofauti sana. Unajua sisi wanawake sisi ni watu ambao tuna upendo, ni watu ambao tuna mioyo ya kusamehe.
Tunasamehe.
Lakini mwanaume ni selfish. Yaani mwanaume anaweza kama hivyo wanavyosema akapata mchepuko, hakufikiri kwamba mke wangu ana watoto nyumbani, tumebuild maisha mazuri.
Wachache sana.
Never. Yeye anafikiria moyo wake kwamba huyu msichana ni mzuri sana, ni msichana ndoto zangu, nimemfuatilia Instagram, TikTok miezi mingapi.
Wachache sana.
He's going to sacrifice whatever, his family, his kids, kwa ajili ya starehe ya siku moja, na anaweza hata asijali lolote litakalotokea in future, especially kama ana uwezo kifedha.
Baadaye. Sana sana. Ah, au ndo waogopa.
It's bad.
Hao wanaume. Alafu hata hizi nani hizi ndoa tumesemea kwa Uswahilini. Huku uzunguni mimi ndio unaona wanateseka sana.
Uzunguni watu wanateseka kuzidi Uswahilini, ni kweli.
Wanateseka sana kuliko Uswahilini. Kwa sababu uzunguni watu wanagawana mpaka vyumba.
Ni kweli.
Yaani ile mtu anakaa
Yeah.
akitoka huko nje ana furaha, akiingia ndani tu kabadilika.
Ni kweli.
Hawana raha. Yaani ninaona kama mapenzi yanaingia kwenye ndoa za uzunguni wenzetu wenye 200, yaani sio uzunguni. Wenye 200 200 wanakuwaga hawana raha ndoa zao. Asilimia kubwa sana hawana raha. Wanagombana, siendi kokote, kama uendi lala huko, mimi nalala huko. Na mwanamume wanaendelea kuishi hivyo.
Wanaendelea kuishi kila siku, na kuna ambao sasa hivi wanasema ndo zinaitwa eti Fred, ndo tunaita open relationships, eh? Kwamba mnakubaliana wewe na
Open relationship, wewe una mchepuko wako, mwenzako na mchepuko wake, na bado kwenye ndoa mnaendelea.
Ah, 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 ah.
na bado mnaendelea kwenye ndoa.
Ah, lakini hawaingii ndani au hiyo michepuko haingii.
Uko huko nje, lakini unawajua kwa kwamba leo unajua sasa huyu bwana huyu ametoka kwenda kufanyaje, mwanamke unajua bwana huyu katoka kaenda kufanya hivi.
Ah, juu kwa juu. Mama mama mama.
Alafu mkimaliza bado mnakuwa mke na mume.
Ukirudi kama kawaida, hamna kugombana.
Na watu wamenormalize hiyo.
Wapo, wapo.
Watu wamenormalize sana.
Wapo.
Na hapo umeongelea kuhusu hiyo ya kuhama watu, kuhama vyumba, kutengana. Unajua kuna wengine ambao watu wanaweza kajipa moyo labda ndoa yangu imekaa miaka 10, miaka 8, miaka 20, miaka mingapi. Mi napendaga ule msemo, kuna msemo mmoja niliusikiaga, kuna mzungu mmoja alisema, "It's not about how long we have been together but how well we were kwenye mahusiano yetu." Yani haijalishi tu kwamba mimi na wewe tumekaa kwenye mahusiano miaka 10, miaka 20. Je, ndani ya hiyo miaka 10 na miaka 20 au na zaidi, tumeishi maisha vipi? Tulikuwa na furaha? Tumejenga nini? Eh? Watoto wetu tumewakuza vipi? Watoto wanateseka sana katika hizi familia ambazo ni toxic. Sidhani kama mtoto au watoto wanaweza wakawa na furaha kwenye ndoa ambayo baba analala chumba chake, mama analala chumba chake. Kwa yani sometimes watu wasing'ang'anie tu kwamba eti na wewe uonekane umekaa muda mrefu.
Ha.
Ni heri ukae na mtu muda mfupi mkaachana, kwa mimi mkaachana, kuliko ukae na mtu muda mrefu afu muda huo wote ni mateso.
Kwa furaha. Mmekaa tu yani. Eh.
Yani unateseka. Kwa hiyo sometimes I feel like tusiwalaumu sana watu. Hii pia kuvunjika kwa ndoa za haraka ninaona ni kama vile ni self awareness ya watu. Watu wameweza kuchagua kwamba wanataka nini kwenye maisha yao. Mwanamke sasa hivi sio kama zamani, unamnyanyasa, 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 anakaa hapo miaka 10. Sasa hivi watu wanatafuta pesa, anatafuta kazi, anachukua mtoto wake, maisha yanaendelea.
Nasepa.
So I think awareness na elimu na vipato pengine vimechangia wanawake kutoka kwenye mateso ya ndoa kuja huu upande wa pili.
Watu wanataka furaha, Gladi. Watu wanapenda furaha, wanapenda amani.
Ni kabisa. Kabisa.
Sawa. Lakini sasa mtu unasema, unajua wengi wanasema mimi siendi kokote, kama vipi ondoka wewe. Sawa, ile ondoka wewe nayo nzuri, unadumisha ndoa yako. Lakini je, huyo mume wako yuko tayari kujirekebisha na kujirudi kukupa furaha?
Ni kweli.
Lakini kama mwanaume kang'ang'ania vile vile, utajua mwenye anaondoka na yani hata raha ya ndoa huna. Ah, mimi bwana mimi siwezi. Hapo hao wanatakiwa wenye roho kama paja. Ndio naweza kukaa hivyo, anamuona mume wake huyo, anaenda chooni anaoga, huyo anaondoka, anapiga simu mbele yake, uko wapi? Anakuja baby. Mume. Ah, we, sio kweli.
Okay, so hili ni swali langu la mwisho kabla tujaenda kwenye the next segment. Nataka nikuulize somo, wewe kama somo unayefunza watoto wa kike walioolewa kwenye ndoa zao, hivi unahisi au kwa uelewa wako kama somo, unafikiri kwenye ndoa ni mara ngapi mwanamke anapaswa kumpatia tendo mume wake? Yaani kwamba hii sasa mtu hata akija ukimfunda unaambia bwana hapa labda kila siku au asubuhi, mchana, jioni. Yaani tupe ratiba kwa sisi ambao tunategemea kuolewa hivi karibuni.
Gladi unapenda sana haya mambo. Yaani wewe nadhani unaolewa muda sio mrefu.
Inshallah.
Ndio maana unataka fununu fununu. Kwa hiyo unataka ufundwe bila hela.
Sasa hiyo kidogo tu natupa kidokezo, ehe, ili
Wewe Gladi umeolewa, si ndio eh? Wewe umeolewa kule, sio unaenda kupika majani ya maboga. Kiini cha ndoa kinajulikana nini kiini cha ndoa kinachoenda kufanyika kule. We mcontrol mume wako. Mwangalie mume wako.
Anapendaje? Sijui umenielewa? Anatakaje?
Vipi kuhusu yeye kunizingatia mimi napenda nini, nataka nini?
Sijaingia huko. Sijaingia, sijakuja huko. Glad, naomba utulie, usiende kuwa kigego mwali wewe. Hey. Mwangalie mume wako anataka nini. Karudi, kamaliza, hebu mwangalie. Kwanza ujue mume kama unamzoea, mume kama unamzoea vizuri.
Mm. Mm.
Yaani bila kukwambia yeye anajua kabisa huyu anataka tendo. Yaani bila kukwambia, kama umemzoea tu.
Mm.
Bila ya kukwambia wala kumgusa sehemu yoyote.
Mm.
Kusema huyu tayari njanjama, hapana. Mume bila kumwambia, ukimsoma tu kusema, "Eh, mume wangu huyu kashashikwa." Maliza.
Mm.
Endelea na kazi nyingine. Sijui umenielewa.
Ah.
Bwana yeye, Gladi. Yaani ile kijichekesha tu wewe mwenyewe unakaanga, Gladi. Yaani hamna, yaani asimalize. Zima jiko lako kanda. Ehe, ulikuwa unasemaje? Utaona kinachoendelea ni kitu gani. Alikadhalika kwa mwanaume. Sisi wanawake tunajicontrol kuliko wanaume.
Mm.
Sijui umenielewa? Mwanamke anaweza kukaa hata mwezi hajaonana na mwanaume na hasumbuki. Hata miezi mitatu hasumbuki.
Mm.
Mwanamume ataenda zake baa, ili mradi naye apate afadhali. Kashachoka kwenda chooni na sabuni. Ataenda baa, ataenda huku, atahaha, ili mradi tu ikidhi haja yake.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kwenye kuhaha kwake anaweza kamaliza haja yake, baadaye kimaliza anajuta kwa nini nimefanya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kujihimili kuliko wanaume. Mwanamume hawezi kuangalia wewe sana, hasa mchana. Lazima anahangaika, mke wangu lazima saizi anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm.
Yule pengine atataka usiku tu. Asilimia kubwa ya wanaume wanapenda, wanajua sisi wanawake tuna hamu usiku tu.
Mm.
Kumbe hata mchana mimi ninakuwaga na hamu na wewe. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa wewe ujiongeze wewe mwenyewe. Mume wangu, Hem, njoo kwanza tuchague maharage huko ndani. Njoo bwana, njoo maharage sasa unataka kubandika size.
Mm.
Bwana njoo maharage na uchafu hatari, njoo njoo. Ndani ta kilango mba imeisha hiyo.
Mm.
Ina maana kwamba kashajua nini anataka.
Mm.
He, kumbe ulikuwa unataka.
Ndio.
Kwa nini usiniambie nikwambie nini mume wangu? Si ndio ngoja kuchagua maharage.
Mm.
Mchezo umeisha ndugu yangu. Lakini wewe lazima umsome mume wako. Hata umetoka kuoga muda huo ukataka, yeye akikwambia tu bwana Sultani umemwona hapa?
Kwa hamna ratiba, it's more of anataka anavo demand yeye.
Hakuna ratiba bwana wewe. Yeye anavyotaka hivyo.
Hasa kama ndo ana michepuko nje amesahau kudemand nyumbani.
Sasa hapo ndo utapokuja kumjua mume kwamba sasa hivi anachepuka. Kwa sababu ratiba yake unaijua kabisa kwamba huyu akirudi pap.
Ah, okay. Mm. Sio kwamba anaweza kama amebadilika labda amekuzoea, mmekaa muda mrefu.
Mazoea hayo kwenye hicho kitendo hamna.
Eh.
Hamna hicho kitu. Mazoea kwenye kitendo hicho labda ufikie uzee au apate ugonjwa sukari.
Ah, okay. Mm. Ah, okay. Mm.
Kuna maradhi lazima mtu ana kidogo anarudi nyuma.
Okay.
Lakini unamuona kila siku rere rere kidole juu.
Mm.
Shangwe, hicho kitu hakipo. Lazima ukigundua tu hicho kitu hapa lazima niweke wala, lakini ndio hayo sasa anakuja mambo ya kusearch simu.
Mm. Mm. Mm.
Mbona ulikuwa hivi?
Okay.
Mbona asubuhi jogoo hii? Matokeo ndio unaingia kwenye simu, heka heka mtoni.
Mm.
Mnagombana bila sababu na kweli unaona jina la Zawadi ili hapa.
Mm.
Walikuwa wapi? Asante kwa penzi lako moto moto. Ah, mmepeana wapi direct?
Ah, okay. Sawa sawa. Hivi Fredi, vipi unaongeleaje kuhusu ile cha asubuhi kile? Hivi ni mwanaume ni lazima apate kile?
Kile chenyewe.
Ah, kile ni lazima eh?
Kina nguvu. Kile kina nguvu.
Sasa kile si ndio kinamfanya akaoge ili aende kazini.
Ah, kile ndo kwa wale ambao wanakuwa siku ukimwona anaamka asubuhi alafu akiamka asubuhi alafu hamna yale mazingira.
Kile cha asubuhi akili inakuwa fresh.
Aha, okay, sawa sawa. Okay, sasa tunaenda kwenye segment yetu ile nyingine. Na segment yetu muhimu nayoipenda, my favorite kwenye kipindi chetu cha kwenye podcast yetu ya The Raw Space Podcast. Sasa hapa leo nataka tuongelee, unajua kuna wale wanawake somo, unakuta ameolewa na mumewe, anaishi na mume wake, lakini kuna mambo anapitia pitia, labda ndo kama hivyo tulivyosema, labda mume ana michepuko, ana hiki na kile, anaachana na mume wake, wanapeana labda hata talaka, sawa. Akishaachana na mume wake, anatoka anaenda kuwa mchepuko wa mume wa mtu. Yaani umetoka kwenye ndoa yako iliyovunjwa na michepuko, unaenda kuwa single, labda single mother au whatever, badala ujijenge unaenda kuwa tena mchepuko wa mume wa mwingine, na upo comfortable na unafanya kila ambacho ulikuwa unafanyiwa na mwenzio kule kwa mumeo mpaka ukamwacha, na wewe unaenda kumfanyia mwenzio. Hivi leo naomba somo tuwaongelea wadada wana shida gani?
Hawa dada mara nyingi wanakuwa malaya. Kwa mimi naweza kawaita hivyo. Sijui umenielewa. Huwezi kuachana na mume wako alafu kaenda kuolewa na mume wa mtu.
Tena wengine unajua wanadai kabisa ndoa. Unataka mimi nioe. Kama unataka nani niwe nani mtu wako, mimi sikubali mpaka unioe. Baba yake mpaka anaingia kumuoa bila watu kujua. Unadai ndoa kule ulipotoka kuna nini?
Waambie Somo.
Unadai ndoa kule ulipotoka umeacha ndoa au umeacha doa kule? Maana kuna ndoa na doa. Unajua wengine wanafanya kusudi kule waachike, wana tabia yao machafu. Na pengine kaachwa kwa sababu tabia zake chafu. Sio, umenielewa? Lakini kamkuta baba watu anamstiri mnyonge maskini na mke wake anaingilia kati ndoa ya mtu, dhambi tupu unajichukulia. Unachukua mume wa mtu, umetoka kwa mume wako. Kwa nini usidumu kwa mume wako? Mimi nakuita malaya. Tena malaya gubegube lililoshindikana. Ngedere gari naweza kuita majina yote.
Somo
Kwa nini unaacha huko unaenda kuolewa na mtu mwingine? Wewe ngedere gari, rekebisha ndoa yako. Kaa chini na ndoa yako. Dumisha ndoa yako, ndoa yako isimame, mambo yaende. Lakini wewe sasa unaenda kwenye ndoa ya mtu, wewe ni mvurugaji. Wewe ngedere gari.
Kivuruge.
Unaenda kivuruge, ndo hao ndo vivuruge wale ngedere gari. Hivi ngedere gari unamjua?
Hapana.
Kwenye gari anapanda, anashuka, anatoka hiyo, anapanda. Ajua hata anaenda wapi.
Okay.
Ndo ngedere gari. Sasa kuweni makini.
Jamani, ngedere gari. Ngedere gari, mmesikia?
Kuweni makini.
Ujumbe umewafikia. Asante Somo.
Mimi sijamaliza, mimi nataka
Unataka umalize? Maliza Somo.
Mimi basi sasa. Wewe umetoa kwenye Mungu.
Asante sana Somo.
Ishanitoa.
Asante sana Somo. Jamani, natumaini mmeenjoy kipindi chetu cha leo. Natumaini mmejifunza kitu, hata kama ni kwa kidogo, hata kama ni kwa kikubwa, lakini natumaini leo kupitia kipindi chetu na Somo mmejifunza na mtaendelea kumuona zaidi na zaidi hapo mbeleni. Mtegemee vitu vizuri zaidi na vitu vikubwa zaidi. Mimi host wenu sina chochote cha kuambia zaidi ya kusema asante na ninawapenda sana. Na Somo, una chochote cha kuongezea au kuwaaga watu?
Mimi nadhani sina mengi sana. Mimi nasisitiza tu kudumisha ndoa zenu jamani. Mlioana, mliooa. Simameni mstari mmoja mzuri kabisa kwenye ndoa zenu. Mapungufu hayakosi, makosa hayakosekani kwenye ndoa. Msitafute sababu kisa umemwona mdada kavaa taiti ya njano, nani hao wewe? Fred, naomba uwe makini na ndoa yako, samahani sana. Macho yasiwe mengi. Umepewa macho mawili tu. Ina maana jicho lako ni moja wewe na jicho lingine ni la mkeo. Mwangalie mke wako, mtunze mke wako. Mwangalie mume wako, mtunze mume wako. Heshimu ndoa zenu. Acheni michepuko, uchafu huo, ngedere nyinyi.
Asante sana Somo. Tunashukuru sana kwa kuwa na wewe jamani. Msisahau hii location yetu nzuri hapa, tupo Serene Beach Resort, iko Mbezi Beach. Kuna swimming pool, kuna beach nzuri, kuna vyumba vya kulala, kuna ruti za boti za Mbudia. Kwa hiyo kama unajisikia kuja kuchill sehemu yenye upepo mzuri, yenye ukimya, karibu sana Serene Beach Resort. Mlikuwa na mimi Gladness na Somo Kidawa. Till next time guys, bye bye.